Na unasema ilikuwa kusaidia kufua na
Na mambo tuna chakula.
No. Hey. Hey. Mambo tu na chakula.
Ndio hiyo sasa.
Anyway, naelewa Mluya hawezi lala njaa. Shida.
Eh? Yaani unaweza toka kazi ulale njaa Gidi kweli? We Gidi.
Niambie bwana Anthony. Hiyo ni kitu inajulikana. Mluya hawezi lala njaa hata kama mke ameamua kukaa kando.
Si rahisi, si rahisi. Ukipata Mluya yule analala njaa, chungana na huyu Mluya sana.
Alinipata na mpango kando.
Alikupata na mpango wa kando mkiwa wapi?
Ya. Nyumbani.
Nyumbani.
Ya, nilikuwa nimeleta kwa nyumba.
Ulikuwa umeleta mpango wa kando kwa nyumba.
Ya.
Akakufumania.
Ya, tukaanza vita hapo. Lakini vile alinishinda nikaanguka chini.
Alikushinda kwa nguvu.
Nilishinda kwa nguvu. Akanitupa chini na akachukua mtoto na akatoroka.
Akaenda kwao.
Akaenda kwao.
Na huu mpango wa kando angeweza kukusaidia wakati ulikuwa unaangushwa chini ama ilikuwaje?
Sasa yeye naye alirukia kwa dirisha akaenda.
Alitorokea kwa dirisha.
Ya.
Akakuacha umenyane na bibi yako.
Akaniwacha sasa kama tunang'ang'ana.
Pole sana, pole sana. Kwa hivyo baada ya kuenda, kwa sababu umesema ilifanyika 2019, eh?
Ya.
Na sasa hivi tuko 2021, tuko karibu kumaliza 20, tuko hiyo ni miaka mingapi? 3 years.
Ya.
Umekuwa ukiongea naye tangu aende?
Tulikuwa tunaongea.
Anasema nini?
Anasema tu wacha nipoe kwanza nitakujibu.
Miaka 3 hajapoa.
Aliendako Nairobi kasi ndio akarudi sasa nyumbani. Ya.
Okay, na wewe mambo ya mipango ya kando umeachana nayo?
Kwa sasa vile ilishikwa na nikawachana naye kabisa.
Uliachana nayo eh?